Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutimiza majukumu yake ya kisheria kisha kuwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam wanakuwa salama na wanatimiza majukumu yao vizuri bila kuwa na hofu. Hata hivyo, hivi karibuni imeonekana kuwepo kwa taarifa zinazosambaa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii yenye lengo la kutengeneza taharuki na hofu kuwa ipo taarifa ambayo inaonyesha kuwepo kwa mabaki ya viungo vya binadamu kudaiwa kukutwa eneo la Magole Mpiji, Dar es Salaam. Ukweli ni kuwa taarifa ya tukio hilo ni ya zamani na yapata miaka 11 tangu taarifa hiyo itolewe rasmi na ufafanuzi wake na aliyekuwa kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2014. Taarifa hiyo kwa wakati huo, kwa kifupi, ilieleza kuwa watu wanne wakiwemo madaktari na wataalamu wa chuo cha madaktari na tiba na teknolojia cha IMTU, yani International Medical Technological University, kilichopo eneo la Kunduchi, Dar es Salaam. Watu hao walikamatwa baada ya kuwa umefanyika uchunguzi wa polisi ambao ulihusisha pia wataalamu wa Wizara ya Afya, lakini ofisi ya mkemia wa serikali na mamlaka zingine za kisheria. Na katika uchunguzi ilibainika kuwa eneo la bonde la Mbezi Mpiji Kinondoni ilionekana baadhi ya viungo vya miili ya binadamu, na baada ya kufanyika kwa uchunguzi na mamlaka ambazo nimezitaja, iligundulika kuwa viungo vile vya binadamu vilikuwa vimetolewa kwenye maabara ya mafunzo ya chuo cha IMTU na kwenda kuvitupa eneo lile kinyume na sheria au taratibu, baada ya kuwa vimetumika kwenye mafunzo kwa vitendo vya wanafunzi pamoja na walimu na wataalamu wa chuo kile. Watuhumiwa hao ambao walikuwa ni madaktari na walimu na wataalamu wa chuo kile.